Na hapa niko na msemaji wa KMC Khalid Chukuchuku. Bana Khalid, uko vizuri?
Niko vizuri, habari yako?
Salama bwana. Tunazungumza hapa kupitia Cawabe Media. Jana mlikuwa na mchezo wenu ambao mmepelekea kuondoshwa katika mashindano kwa mikwaju ya penalty. Mashabiki wa wana Kinondoni hawaridhishi kwa hivi sasa na mwenendo wa timu. Watu wanataka kufahamu hasa kinachoikabili timu ya KMC.
Hakuna shida, ni kipindi cha mpito ambacho timu inapitia. Nadhani si KMC tu, timu nyingi zimewahi kupitia situation kama hiyo. Na sisi kama management tunapambana kuingia huko na kule, kupambana kuweza kuitoa timu hapo ilipo na kurudisha timu katika makali yake. Lakini kwa bahati mbaya vitu vinachelewa kubadilika. Kwa hiyo tunasubiri kuona namna ambavyo tutapush mpaka kurejesha timu kwenye makali yake, lakini so far tunaamini hiki ni kipindi cha mpito.
Mlizungumza nini sasa na wachezaji mara baada ya kuondoshwa katika mashindano haya, na ukiangalia pia mwenendo wa klabu sio mzuri kwa hivi sasa?
Sijaelewa swali.
Kwa maana ya kwamba mara baada ya mchezo kumalizika, tunafahamu kunyong'onyea kwa wachezaji. Nyie kama viongozi sasa mlizungumza nao vipi ili kuangalia wanaweza kujiweka sawa na kutokupoteza confidence ya moja kwa moja?
Mimi kwa bahati mbaya sijazungumza nao, lakini technical bench ilikaa tuliongea nao, nadhani kila kitu kitabadilika.
Na kwa upande wenu sasa, namna ambavyo mnaendelea kujipanga kwa ajili ya mashindano yajayo KMC, tutarajie yapi zaidi ambayo wengi wakiendelea kuikatia tamaa huenda wakizani wanaweza pia KMC akashuka daraja msimu huu kutokana na mwenendo wa matokeo?
Najua watu wametukatia tamaa, lakini tutawa surprise kwa namna ambavyo tunaweza. Tutahakikisha timu itapata matokeo kwenye michezo inayokuja, especially ya NBC Premier League. Na baada hapo timu itabaki. Mimi sina mashaka na timu kushuka ligi kuu. Timu itabaki ligi kuu na itakuwepo kwenye NBC msimu ujao.
Imani yako msemaji inasema KMC
Timu haiwezi kushuka daraja. Timu itakuwepo kwa ajili ya ligi kuu msimu ujao.
Bana, shukrani sana Khalid Chukuchuku.
Nashukuru sana.
Bana, ni msemaji bana huyo wa KMC, yes, namna ambavyo amezungumza kwa upande wake.
Wa KMC. Lakini kwa namna Rama anavyoongea, anaongea kinyonge sana. Pengine hata yeye msemaji ameikatia tamaa timu yake.
Unajua bwana, anazungumza kinyonge, maneno ambayo yanamtoka ni maneno ya kishujaa.
Yeah.
Sijui umenielewa, akiamini kwamba KMC haiwezi kushuka daraja, lakini tukumbuke kwamba huyu ni msemaji wa timu. Always haiwezi kuiombea mabaya wala kuisemea mabaya timu yake. Ndio maana akazungumza hivyo, lakini na imani Khalid Chukuchuku mwenyewe hata akikaa pembeni hivi akijikeep somewhere anakuwa na mwenyewe anasema safari hii bwana hali inakuwa ni ngumu sana, lakini tuendelee kuamini maneno yake na imani yake dhidi ya timu yao, kwa maana ya kwamba hawatarajii kama itashuka daraja.
Ndio. Sawa Rama. Kwa upande wa kimataifa, licha ya kuwa timu zetu zimesha